Naomba tusomewe Mathayo 5 mstari wa 3. Tuanze hapo.
Mathayo mlango wa 5 mstari wa kuanzia mstari wa 3. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Kutoka hapo enda Isaia 61 usome mstari wa kwanza.
Isaia mlango wa 61 mstari wa kwanza. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Amen. Haleluya. Mathayo, Yesu anatuambia heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na kabla Kristo hajakuja, Isaia anatutabiria ama alitoa unabii ya kwamba kuna mmoja atakuja ambaye atakuja kwa hayo mabadiliko, na hayo mabadiliko atakayoyaleta yatafanya wale waliofungwa wawekwe huru, walio maskini wapate uridhio, na wasio na njia wapate njia, na walio vifungoni watoke vifungoni. Na jambo hili linanifurahisha sana kwa sababu kabla Kristo hajakuja kulitangazwa uhuru wa imani. Jina la Bwana liinuliwe. Na sasa sisi ndio generation moja ya zile zimebahatika kukuweko duniani wakati uhuru wa imani umewekwa dhahiri. Na kwa hivyo katika kisasi hiki ni mtu tu anatakiwa awe chaguo jema, achague chaguo jema ya kumwamini Kristo, sababu kuna kafara tayari imefanywa ya kiungu katika imani ya kuweka watu wote huru na kuwatoa magerezani. Na nataka ujue kabla Kristo hajakuja kulikuwa na magereza mengi sana, na bado hata leo yako. Usipoamini Kristo mwana wa kondoo wa Mungu, unaweza ukabaki ukiwa katika hizo gereza. Wakati mwingi nimesikia watu wakiregreti wakati nilikuwa nikiwatch ile kipindi cha magerezani mwetu ambacho kinakuja katika TV ya Inooro, na wengi wanakiri kwamba wameokoka na wamefahamu walikosa na wametenda dhambi, lakini wengi wa wale wanakiri wamefungwa maisha tayari. Anakutuka, alikuwa na nafasi ya kutenda mema, alikuwa na nafasi ya kubadilishiwa maisha, anakumbuka alikuwa na nafasi ya kuwa huru, lakini anajua wakati ako kifungoni. Lakini ukweli ni kwamba akidumu katika wema wa Bwana, hicho kifungo hakitamweza tena, bali ataenda uzimani. Lakini mshangao ni kwamba kuna watu hapa nje wengi ambao wamechagua kifungo. Na sisi kama Wakristo tunahitaji tuwafikie na tuwaambie kuna uhuru wao. Kuna uhuru unaokutoa katika hasira. Kuna uhuru unaokutoa katika anasa. Kuna uhuru unaokutoa katika dhambi, katika Kristo Yesu. Yesu alikuja ili aweze kutangaza ukombozi. Na Nabii Isaia alikuwa ameorodhesha hiyo unabii kwa miaka mingi kabla Kristo hajakuja. Na kwa hivyo wengi wale walisikia hiyo unabii walingojea, na wengine waliaga wakiwa wanangojea. Lakini sisi tuko hapa tumebahatika kukua. Na kwa sababu ya jambo hili unaweza kuona vile tulivyo watu maarufu na vile tulivyo watu muhimu kwa Mungu Baba, kwamba alikubali katika kizazi chako usaliwe katika kisasi cha neema. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo Kristo anazidi kusema baada ya yeye kukuja na kutangaza uhuru wetu, anasema heri watakaokuwa maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa mbinguni utakuwa wao. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo anataka kutuonesha nini? Anataka kutuonesha kuna kitu kimelojiwa na kuna neema imeachiliwa. Jina la Bwana liinuliwe. Na anataka kututayarisha kwamba hii neema ikiwa tutaifikia, Tutapata kibali cha ushindi katika maisha haya na katika maisha yajayo. Jina la Bwana liinuliwe. Unajua, ni vizuri ufahamu kwamba tutazeeka na tutaondoka duniani. Sababu mimi ni mtu wa imani, nataka kutumia hiyo njia, tutazeeka, kwa sababu nina imani kubwa kwamba uovu wa dunia utatuweza na utatuangamiza na hatukufi kabla ya wakati wetu.
Amen.
Tutazeeka tufike wakati wetu na tutaenda nyumbani kupumzika. Na kwa hivyo kwa imani nataka kumaanisha, kwa sababu tuna muda wa kuishi, tutumie huo muda kutafuta ufalme wa mbinguni, ama tutumie huo muda kuwekeza katika ufalme wa mbinguni, sababu malango ya ufalme imefunguliwa na neema ya ufalme imeachiliwa na tumerejistiwa ama tumeandikishwa kuwa wana wa ufalme. Na kwa hivyo kile ambacho kinahitajika ni tutrain nafsi zetu kufugia ufalme huo na kuutunza.
Amen.
Na kwa hivyo Yesu akasema walio maskini wa roho.
Mm.
Maskini wa roho ni mtu ni muhitaji wa Mungu, ni mtu ni muhitaji wa vipawa, ni mtu ni muhitaji wa kutaka kusikia Mungu anasema nini, ni mtu ni muhitaji wa uhusiano wake na Mungu. Yaani hajakuja kanisani kwa sababu anataka kukutana na watu tu, lakini ni kwa sababu anataka kukutana na Mungu na anasikia ni kana kwamba kuna sehemu anamhitaji Mungu. Si kama unafahamu, ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu, ndani yako unaweza ukahisi kuna nafasi unahitaji ijazwe, lakini hujui itajazwa na nini.
Mm.
Yaani usiulizwe nini umepungukiwa, lakini kuna kitu unasikia umepungukiwa, lakini haujui ni nini. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na wakati mwingi tunakuja tukiwa hivyo kanisani, na wakati ule ushuhuda zinatolewa na watu. Kuna ushuhuda unaweza tolewa ujaze ile sehemu ya kwako, lakini mwingine abaki hivyo. Huyo mwingine wimbo uimbwe, hiyo wimbo ijaze ile nafasi, asikie amani.
Mm. Yes.
Lakini kubaki na mwingine ambaye atajazwa wakati wa neno, kubaki na mwingine ambaye atajazwa wakati wa himizo la mchungaji, kubaki mwingine ambaye atajazwa wakati nabii atakuwa kitabiri, kubaki mwingine ambaye atajazwa wakati atakuwa akisalimiana wamemaliza ibada.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo sisi wote tunakuja tukiwa wahitaji, lakini ukweli ni kwamba kile tunachohitaji hatukielewi kabisa.
Mm-hmm.
Lakini unasikia kuna kitu unahitaji kitendeke katika maisha yako ya ndani.
Mm.
Unajua kuna maisha ya mwili ambayo unajua kuyafugia vizuri. Uliamka asubuhi ukajua kuomba, ukajua kuoga, ukajua kuchagua nguo, ukajua kujipodoa mafuta, ukajua kuvaa. Imagine ukachagua viatu. Na pole sana kwa ule hajafika kuchagua, utafika kuchagua kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. So hizo vitu vyote ulifanya ni za mwili. Si vile tuko hapa already tumedeal na physical.
Mm-hmm.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Tumekunywa chai
Ndio.
na tumekula choice. Kila mtu amefanya choice yake. That's why sisi wote hatukupata breakfast moja. Kwa kawaida kunajulikana breakfast ni chai na mkate, lakini ukweli ni kwamba tumepata breakfast tofauti sisi wote. Kwa nini? Kila mtu alichagua alichokipendea, ama aliendea laini ile alisikia hii ndio laini inahitaji. Hiyo ilikuwa maisha ya mwili. Sasa tumekuja kanisani, what do you expect? Kuna kitu huwezi eleza, lakini unasikia kuna kupungukiwa mahali. Halo?
Hello.
Na kuna sehemu unahitaji Mungu aguse.
Ndio.
Lakini maajabu ni kwamba hiyo sehemu unahitaji Mungu aiguse itahudumiwa kwa njia ya ajabu. Na kuambia uexpect kwa Mungu, usiexpect hata kwa pastor pekee. Sababu sehemu itaguswa na pastor ni chache.
Mm-hmm.
Kuna sehemu itaguswa na ushuhuda. Na nilikuwa nikiambia Pastor Godfrey, si kama nilikuwa nikimwambia Friday ama ni Joseph nilikuwa namwambia. Namwambia nimeona kukipeanwa nafasi ya ushuhuda ya kutosha, kunakuwa na neema kubwa inayoshuka juu ya watu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na ni vizuri tufahamu sehemu ya ushuhuda ni mashuhuri sana, ni kama ibada ya kushukuru Mungu. Ni kama tunamwambia ni asanti.
Mimi nimepelekana na Mungu hivi na akawa mwaminifu kwangu hivi, na kwa hivyo naweza kuambia ni mwaminifu wa kuaminiwa. Na kwa hivyo ni vizuri sana watu wakipewa nafasi ya kushuhudia. Bwana Yesu ainuliwe. Na huenda ikawa ushuhuda huo ulifungiwa na watu 10 katika kanisa. Na kwa hivyo tulifungia ushuhuda, watu 10 walikuja wagonjwa, wakaenda wagonjwa. Sisemi ugonjwa wa disease, nasema ugonjwa wa uhitaji. I don't know whether you are in that state that you can feel you need something what you don't know. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua kuna mambo hatunanga uwezo wa kujieleza. Unasikia unaenda kanisa but unasikia sijui nani hapa ashaienda ukakutana na mtu mkawa na kikao mkaongea mambo ya dhati ukasikia na kutoka hapo ukasikia peace. Because this is what ulikuwa unahitaji. Bwana Yesu ainuliwe. Si mara moja wakati ule nafanya counseling and guiding pale Thursday, ninakaa chini na watu na mtu tukimaliza ananiambia, asante sana pastor, nimesikia mzigo wa kwangu umeondoka. Sijui kama unajua kuna vitu muhimu sana katika maisha ya watu, na ni vitu mbili: kusikiza, haleluya, kuliko kuongea. Kusikiza. Kusikiza ni muhimu sana. Kusikiza uponya. Kusikiza uponya. Na ni mzuri sana ujihami kuwa mtu wa kusikiza. Bwana Yesu ainuliwe. Katika kikao chochote ukienda, kuwa mtu wa kusikiza kwanza. Kusikiza hufanya mtu apate maarifa na ufahamu wa kile anaenda kusema. Na kusikiza hufanya mtu apone. Hofu, unaona ugonjwa wa hofu. Unajua kuna ugonjwa wa hofu, kuna ugonjwa wa hofu, kuna ugonjwa wa wasiwasi na kuna ugonjwa wa kukata tumaini. Hao ni magonjwa matatu mabaya sana. Na ni magonjwa ambayo hayana dawa kwa hospitali. Lakini ni magonjwa sana sana hutibiwa kwa njia tatu. Njia ya kwanza maombi, njia ya pili neno la Bwana, njia ya tatu counseling. Magonjwa mangapi? Matatu mabaya sana: hofu, wasiwasi na kukata tamaa. Si kama ushaikutana na mtu ana wasiwasi, hata umpe chakula hawezi maliza, anatafuna inashindikana. Na ni ugonjwa mbaya kwa sababu huwa mtu peke yake. Mtu mwenye hofu na wasiwasi hata haoni chema. Na si kama unajua mtu mwenye hofu na wasiwasi hupoteza macho. Bwana Yesu ainuliwe. Mtu mwenye hofu na wasiwasi haoni, utafuta kitu kikiwa mkononi. Na kwa hivyo ugonjwa huo huwa unaisha kwa sababu ya kusikiza. Na ni vizuri sana tutoe nafasi nzuri, na pia Mungu atusaidie sana wale ambao tunasikizwa tuweze kunena kwa kusudi la Mungu. Ushuhuda utolewe kwa kusudi la Mungu, ibada ifanyike kwa kusudi la Mungu, uimbaji kuimbwe kwa makusudi ya Mungu, wimbo uimbaji uliye na neema ya Mungu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kiongozi aongoze kwa kusudi la Mungu, aongoze uongozi ulio na maneno ya kiungu. Sababu kuna watu wanapona kupitia kiongozi. Kuna watu wanapona kupitia ushuhuda. Kuna watu wanapona kupitia nyimbo. Kuna watu wanapona kupitia quality of the prayer ambayo tumeongozwa. Si kama ushaisikia mtu ameongoza ombi unasikia wow. Unasikia tumeombewa. Bwana Yesu ainuliwe. That is a part of healing. And you can know you are sick wakati utaelewa kuna kitu kimefanyika ndani yako kwenye kipengele fulani. Hata kama tukifika pale mwisho ibada tutasema ibada ya leo ilikuwa nzuri, tunamaanisha vitu tofauti. Kuna mtu anasema ilikuwa nzuri kwa hiyo neno. Kuna mwingine anasema ilikuwa nzuri kwa hizo ushuhuda, sababu hapo ndipo aliponea. Kuna mwingine anasema zilikuwa nzuri kwa sababu sifa ambazo zilisifiwa na kuruka ambao tuliruka, hapo ndio aliponea. Kuna mwingine anasema ibada ilikuwa nzuri sababu sehemu ya unabii ilimbeba juu juu, na hiyo ndio area alipona. Kwa hivyo wakati tunamaliza ibada tumepona, lakini tumepona kwa vipengele tofauti. Lakini kuna mtu tutatoka ibada na hajapona, na si chaguo lake kutopona, Lakini kunawezekana kumekosa kitu katika ibada. And that's why we need to activate all tools in the house of the Lord. Bwana Yesu ainuliwe. Biblia inasema katika nyumba ya Mungu kuna wainjilisti, kuna mitume, kuna manabii, kuna waalimu na kuna wachungaji, si ndio? Hizi vipawa zote zikipewa nafasi mpaka za uimbaji na za ushuhuda, kanisa la Mungu litapona. Hapo hujaisikia mtu ameenda kanisa ameshiriki vizuri, baada ya kutoka kanisa ameenda amefanya kitu. Sababu alienda akiwa mgonjwa akarudi akiwa mgonjwa. Sababu tumebadilisha kanisa na kuweka mipangilio yetu, tukaondoa mpangilio wa Mungu. Na Mungu ndiye anajua watu hawa wanahitaji nini ili wapone. Lakini Yesu anasema heri walio maskini wa roho. Kwa sababu hiyo Yesu anataka kutuonesha tukubali kuwa wahitaji wa kile Mungu anafanya ili tuwe wenye ufalme. Kama hauhitaji ufalme wa Mungu leo, kama haumuhitaji Mungu leo, kama unatafuta kile kitafanya uende ibada unakosa, umepoteza. Ni vizuri ubaki maskini wa roho, ubaki muhitaji. Kuna mtu mdhaifu sana hapa kanisani, lakini siku moja tu Mungu atamtumia. Ataamka tu hivi, hata ataamka na aibu na uoga, atoe ushuhuda, ka ushuhuda kadogo tu, na kaponye mtu alikuwa anaenda kujiua hiyo siku. And that's why I believe all of us, we are a vessel for the Lord. Mungu atatutumia kwa njia tofauti. Na sisi sote ni vyombo zake Bwana. Jina la Yesu liinuliwe. Na kwa hivyo tunahitaji tufukie ufalme, na ufalme huu ulikuwa umetabiriwa Isaia 61 mstari wa kwanza, na kuja kuwaweka huru. Kwa hivyo wakati ule tuko hapa, kitu cha kwanza ambacho tunapokea ni kuwekwa huru. Unaona hiyo ibada imeisha ya maombi na unabii, kuna watu wamewekwa huru. Kuna mtu anasikia wow, anasema saa hii anasema ibada ya leo iko poa. We are here that we may meet Jesus, but we are going to meet Jesus in a different dimension, in a different channels. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna watu tunasema wamebarikiwa hiyo ibada ya asubuhi. Na sasa unaona tuko katika Biblia, Bible study. Kuna watu sasa ndio wanapumzishwa katika hiyo. Bwana Yesu ainuliwe. Na anasikia anasema, wow. Bwana Yesu ainuliwe. Maskini wa roho anakaa akiomba, sababu kuna kitu anahitaji ambacho hakijui. Maskini wa roho anahudhuria ibada kwa sababu kuna kitu anasikia anahitaji, anatafuta, lakini hakijui. Usimuulize nini, lakini kuna nafasi ndani yake anasikia inahitaji Mungu afanye kitu. Maskini wa roho anasoma Biblia, anasikiza neno, kuna kitu anahitaji kifanyike, lakini hakijielezi. Usimuulize nini hicho anahitaji. Anahitaji Mungu. Unajua ukiniuliza nitakwambia anahitaji Mungu, lakini ukweli ni kwamba at the end of the day nikifanyiwa, I can tell you now kile nilikuwa nahitaji, lakini saa hii siwezi kuambia. Hata mimi sina ufahamu, lakini nasikia ninahitaji. Hebu tusomewe Mathayo 7:13 na 14. Twende andiko la tatu, ndiposa ule naye alikuwa aponee, kwa hiyo ya tatu aponee hapo. Hakuna kitu kitamu kama kuhitaji Mungu na anakuja na kuhudumia, unasikia upumziko hata kama hukujua alikuhudumia saa ngapi.
Mathayo 7 mlango wa 13 14.
Ndio.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Aha. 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 Ndio.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani,
Aha. Imesonga ienda uzimani,
nao waionao ni wachache.
waionao ni wachache. Si kama unaona hivyo? So sijui kama umeelewa kwamba ni rahisi sana kuchangamuka na watu kwa another dimension ya kidunia. Unajua kwa nini? Tangu kuzaliwa kwetu tumelelewa na system za kidunia. Tulipoenda shuleni tulikuwa na mahusiano ya kidunia na mahusiano hayo tunayajua vizuri. We know how we can do the best upande ule mwingine, si ndio? But we know nothing what we can do in the Lord. So we expect the Lord to teach us na atufundishe vile tunaweza kufanya. Kwa hivyo upande huu tunachumbia mafundisho na kufahamishwa Kwa kile ambacho tunahitaji. Lakini tumesema healing comes from the Lord. Healing of the heart, healing of the mind, healing of the inner man comes from Lord. Na hakuna mtu mgonjwa wa ndani ama hakuna mtu mhitaji wa ndani ambaye anaelewa kabisa kile anahitaji. Lakini tunapokuja kwa ibada, msururu wa ibada, tunapokea uponyaji kwenye maeneo tofauti. Bwana Yesu ainuliwe. So hapa anatuambia nini Yesu? Ingieni kwa mlango uliye mdogo. Kwa hivyo ni mambo imebanika, ni mambo inataka a lot of sacrifice. Bwana Yesu ainuliwe. Hii mlango si pana, kutafuta uso wa Mungu si kupana. Haleluya. Ama unaniambia sababu nimeandaa sadaka yangu ya 10,000 nikaenda nikatoa, unaniambia mimi nilikuwa kabisa, hiyo ndio lengo langu. Ujui ni sehemu fulani nimesema hizi nasifunga, nikaelekeza kwa sehemu hii ambaye inaitwa lango imefinyana, lakini nataka kuipitia. It is a sacrifice. Do you know for you to sit there we are sitting, you are sitting now, it is a sacrifice. Unajua kufika kanisani saa ile ulifika, it is a sacrifice. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Yesu anatutayarisha tayari kutuonesha kwamba hakutakuwa na maisha ya kukupeleka tu. Itabidi uvae kiatu chako vizuri, ukifunge na ujihami kuenda kwenye hiyo njia. Bwana Yesu ainuliwe. Na wakati mwingine tunaweza kukuja kanisa na hata tutoke tumekwasika, ama tutoke tuna mioyo mizito, ama tuna moyo wa kuhitaji ambao hatuelewi kile tunahitaji. Ni nani ushaikuja kanisa na ukaenda nyumbani ukasikia, hai, pana, nimetoka bado niko na moyo mzito. And that's why saa zingine unaona nikipea watu nafasi baada ya ibada ili niwasikize, ili kwa neema ya Mungu, Mungu huenda atawagusa kunipitia ili waende wakiwa wenye furaha na upumziko. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo Kristo anatuonesha hii lango ni finye, ni ndogo sana. Kwa hivyo si lango la kuamuka na kuingia tu, ni lango linahitaji ujiite mkutano, ujitume, ujiprepare na uendee. You know, hakuna mtu ana expect atakuja kanisa akwasike, si ndio? Lakini si mara moja. Na kama hujawahi kuja ukakwasika, barikiwa sana, lakini utawahi. Ni vizuri kuhatarishe mapema, utawahi. Na haitakuwa jambo ngeni, tumepitia. Ikiwa mchungaji mwenyewe anaweza kuja kanisa na yeye anaongoza ibada na anafanyisha ibada na ibada inafika mwisho na anatoka akiwa ameinama moyo. How do you think? Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ni vizuri nikwambie, pamoja na hivyo itahitaji ujitume sana. Sababu maandiko inasema hiyo barabara ni finye sana. It's not available vile unafikiria, hata kama imefanyiwa kafara. Inasemekana ingieni kwa kupitia mlango mwembamba, kwa maana lango ni pana na njia ni pana ielekeayo upotofuni. Unaona, advice za kupotea si kwa available anywhere. Hisia za kupotea si kwa available anywhere. Kukwasika kuko available anywhere. Kukwasika kuogopi kwamba umekalia kiti cha kwanza kanisani. Hapana, is available. In fact, let me tell you, usipoandaa moyo wako kukaa na Yesu, huyo next to you ndiye atakukwasa. Ndiye atakukwasa. Bwana Yesu ainuliwe. So you need to prepare your heart kwamba niko hapa kwa sababu ya Bwana na siko tayari kukwasika, niko tayari kutembea na Kristo. Yani you need to have focus. Why are you sitting there? Why are you there? You know? Because ikiwa hauna focus, somebody who is next to you huenda atatumika. Na akitumika utatoka umemwaga. Ibada ya leo baada watu wakitoka healing, wewe utatoka umemwaga na utatoka moyo wako uko mzito. Na hiyo ndio inaitwa kukomaa.
Kukomaa si kutoroka makwazo, kukomaa ni kushinda makwazo. Hata katika nyumba, shinda makwazo ya ndoa, shinda makwazo ya mume, shinda makwazo ya mke, shinda makwazo ya watoto, shinda makwazo ya kiatika na uendelee kumpenda. Shinda makwazo ya ladiredi na raudirodi. Haleluya. Angalia, usipoomba na ukubali uwepo wa Bwana uwe ndani yako, makwazo utayafaili kama document. Kuna mtu anaanza kuyafaili pale nje kwa Asha, kwa sababu hakuwatayarisha moyo wake kwamba Asha ni mwanadamu. Anatoka kwa Asha, anakuja anapata kwazo la pili kwa kiti ambacho anaenda kukalia. Si kama ushaiona mtu ameingia amekaa pande hiyo, kama akakaa katikati, kama akakaa mwisho, akahama akarudi tena. Ushaiona hivyo? Asha, si ukiuliza Asha si watakwambia. Na siku hiyo ndio siku ataki kupewa kiti na Asha. Sasa Asha alitaka kumdirect kama mahali fulani, na hiyo ndio ilimkwasa, na kwa hivyo alihama ndio akwase Asha. Na kwa hivyo pia naye Asha anastahili kuwa makini sana na aombee moyo wake sana. And that's why Asha wanastahili kufika mapema waombe, kwa sababu kazi wanaofanya ni kazi ambao inaweza kuwakwasa. Just sababu aliambiwa kaa hapa, anahama muoneshe sio hivyo, mimi ni yule. Anakaa katikati, anaenda katikati, anasikia I'm not cobra, anaenda mwisho, anaenda anasikia hapana, anasema leo nitakaa mahali Beni anakaanga na mtu athubutu kuniinusha. So Beni ukija ukipata huyo amekaa hapo, ondoka tu, enda ukae pengine. Kimejihami siku hiyo. Kuwa umeomba ili uweze kuepuka makwazo, kwa sababu Biblia inasema njia ya duniani ni pana. So vikwazo, hasira, chuki na fitina, they are available. Available. Bwana Yesu ainuliwe. They are available. Lakini njia ya uzimani si available. Inahitaji ujitayarishe. Do not look for the peace from your neighbor, but be a peace of your neighbor. Si kama umeelewa vile nimesema. Usitafute amani kwa jirani, lakini wewe kuwa amani ya jirani. Kata kauli useme mimi nitakuwa amani ya Nancy. Mimi nitakuwa amani ya Mercy. Haleluya. Mimi nitakuwa amani ya John. Bwana Yesu ainuliwe. Na hii kajia ni kadogo. Ambia jirani kajia ni kadogo. Badilisha mwenendo. Unaona, na ni Yesu anatuambia, lakini anatuambia njia iendayo upotofuni, njia ya kuleta hasira, njia ya kuleta uchungu, njia ya kuleta ugomvi ni pana, iko available. Available. Bwana Yesu ainuliwe. Iko available. Nani anataka kulia saa hii uone? Hatutagharamika sana, lakini utalia. Bwana Yesu ainuliwe. Hata hatutakuchapa. Ni kuongea tu na utalia, sababu iko available. Vitu za opposition ziko, lakini vitu za kiungu, vitu za ufalmeni ni finye. Lazima ukubali kulipa gharama vizuri. Ambia jirani, kubali kulipa gharama vizuri, kama vile Yesu alilipa gharama. Part B inasema nao ni wengi waingiao kwa kupitia lango hilo. Wale wanaoenda kupotea ni wengi. Kwa hivyo wewe jipe special, useme mimi I'm not among the number ya wale wanaoenda pande hiyo. Unajua hata sasa hivi tumekaa hivi, watu wengi wamekuja wametubu, kwa sababu mtu alikuwa amekasirika asubuhi, si ndio? Wangapi wamekuja kutubu sababu alikuwa na hasira asubuhi, alikwaswa, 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 alikwaswa. Na ni wangapi wamekuja wakiwa hawajakwasika? Haleluya, tuko wengi. Haleluya. Angalia, hiyo njia ni pana na wako wengi. Kwa hivyo kitu cha kwanza sasa ile unaingiana na watu, elewa wako wengi. Wale wanatafuta amani ni wachache. 14 inasema, lakini mlango ni mwembamba na njia ni finye ielekeayo kwenye uzima, nao ni wachache tu waionao. Hapo kwa kuona, hapo kwa ni muhimu sana. Ajira ameona ni wakati wa mtoto kukufa, amemweka, alafu akaenda umbali wa kutupa msale 100 meters, akakaa ili mtoto akufe peke yake. Bwana Yesu ainuliwe.
Sababu hii njia ya Mungu ni finye, haioni, haoni wokovu. Do you know why we preach gospel? Do you know why? Because people, they are not in capacity to see salvation unless we preach. Sio watu wengi wako tayari kuona wokovu unless tuhubiri. Na ndio sababu tunahubiri, sababu wokovu haupatikani pasipo kuhubiriwa. Ndio Paulo anasema wataisikiaje kama hakuna mhubiri, na watakuwaje mhubiri kama hakutumwa? Katika kitabu cha Warumi. Lakini mshangao ni kwamba wokovu lazima uhubiriwe, lakini upotofu uko available. Ukitaka kwenda jela utaenda tu, lakini ukitaka kuokoka lazima uhubiriwe. Salvation has price, but evil, there is no price for evil. Bwana Yesu ainuliwe. Tunasikia mtu ako jela anasema niliua na sikukusudia, nilikuwa tu na hasira nikapata nimeua. Jina la Bwana liinuliwe. Niliua sikukusudia. Huenda hata sisi Mungu alituondolea watu ambao tungewaua ama wangetuua kwa neema, sababu we have preached the gospel of salvation. When you carry the gospel of salvation, that salvation, unajua salvation si kipengele kimoja. Salvation ni neema inakuwinda na kukuondoa kwa mabaya kila sekundi, kila nukta. Right now you are in the church. Devil is still looking for you, but salvation is binding you. Lord is ready to take you away. Hautaingia kwa hiyo ambayo inatakiwa uingie, atakuokoa.
Yes.
Na kwa hivyo we confess Jesus as our personal savior because I need Jesus any minute, any hour. Namuhitaji Yesu. Nahitaji salvation kwa kila hatua. Nahitaji salvation nikienda kuoga, nikitoka kuoga, nikija mezani kukula, nikitoka kukula, nikienda usingizi, nikiamuka. Nahitaji wokovu nikienda chooni. Nahitaji wokovu, nahitaji wokovu. Nahitaji wokovu. Nikikusalimia nahitaji wokovu. Hujaona kuna watu mtu alisalimia mtu hivi akaanguka. Kuna chemicals zingine zinawekwa kwa mkono. Unasalimiwa na. Kuna njia nyingi sana za kuhukiwa. Haleluya. Njia mingi sana. Unaweza kualika mtu kwako. Kama nyumba yako haina kamera. Bwana Mungu atusaidie. Chama tutajenga nyumba siko na kamera.
Amen.
Tutaweka makamera na nini? Sio sababu sisi ni waoga, lakini ni sababu tunataka kujua mambo ambayo imetuzingira ile inaendelea. Uende usembelewe na mtu alafu umempikia hapo kahawa, alafu unakimbia hivi bedroom, ukikuja unakunywa unalala, anakuosha. Si inafanyika?
Yes.
Imagine ukilala kwako mtu atawala na ni kwako, alafu unaamka kesho baada ya masaa, unajua inategemea uliwekewa aje. Inaweza kuwa ulikutana mjinga akakuwekea 72 hours. Bwana Yesu ainuliwe. Umelala siku tatu ndio unaamuka. Hata anaweza kuja kesho kutembelea bado analala vile ndio alifunga alafu anaenda. Si Mungu atusaidie. We need salvation.
Amen. Ndio.
And funny enough, salvation lazima ihubiriwe. Salvation is not available until ihubiriwe. Can you imagine siku zote tangu uliponipea nafasi ama Mungu alinipea nafasi ya kuwa mchungaji wako, hukuwahi niuliza mambo ya kawaida. Watu hapa wamesoma hata kuniliko. They know many things. They know how to do. They are so smart in such areas, si ndio? Lakini kuna mambo ambayo nimekuwa nikikuadvise katika ulimwengu wa roho kila uchao. Because you need salvation. Unajua kwa nini huwa unakuja? Umechoose maisha yaliyo na wokovu. Na ndio sababu unakuja kuniuliza. Sababu hutaki kufanya mistake ukue katika maisha haina wokovu na ukombozi. Bwana Yesu ainuliwe. Na wokovu huhubiriwa, lakini uovu uko available, hauhubiriwi. Uko tu. Uko tu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Nashangaa sana watu wanaoingia kanisa ni wachache, lakini wanaoingia kwa baa ni wengi.
Including wale wako kanisani. Angalia, na lango la baa limefunguliwa vile lango la kanisa limefunguliwa, si ndio? Liko open, lango la kanisa liko open. Tena kanisa ni pazuri, pana watu wa kukaribisha. Ushers. Sema karibu mpendwa, Mungu anakupenda. Hata kama uko mlevi, Mungu anakupenda. Lakini kwa baa hakuna mtu hata anakukaribisha. Ni ile kibao tu ya nyama choma na supu, na wewe unaingia tu, unajipataka umeingia. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa nini? Ufalme ambao ni wa kukumeza uko available anytime, anywhere. Lakini maisha mema ndiyo Yesu alikuja kulipia gharama ili tukiyapata tuyapate kwa haki. Na kwa hivyo tutabadilishiwa sababu tumemwamini na tumepewa uwezo wa kuwa wana, na kwa sababu hii amelipa gharama. Kwa hivyo tunapoyaamini tutayatekeleza kwa uwezo wake na yatatusalia mema. Tutasaliwa mema. Bwana Yesu ainuliwe. Ukienda hapa chini utaona Matthew 7 verse 16 inasema mtawatambua kwa matunda. Jinsi wanavyotenda mambo ndivyo mtawatambua. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu gani? Wakati unatenda ndio tunaelewa ni spirit gani ama ni kingdom gani inatawala ndani yako. Kwa hivyo ni vizuri tuwe maskini wa roho usiku na mchana. We need you, Lord. We need you, Jesus. We need your favor. We need your guidance. We need your sermon. We need your prophetic. Ni wangapi wamekuja kusema nahitaji kusikia neno la kinabii leo? Haleluya. Wengine nahitaji kupata breakthrough ya maombi. Haleluya. You see, sisi tuna matumaini. Kwa hivyo sisi ni maskini wa ufalme wa Mungu. Maskini wa roho. Na hao ndio Yesu anatuencourage, anasema heri kuwa maskini wa roho. Si Mungu atusaidie? Si atutunze katika wema wake. Inua mkono hivi useme nimechagua maisha mema yaliyohubiriwa katika Kristo Yesu. Na hayo ndiyo nitakaa, sababu nimechagua kukaa na Kristo. Nitashinda vikwazo na kukaa maisha mateule. Barabara kubwa ya upotofu haitaniona, lakini barabara konde ya usimani nitaiendea kwa imani. Pigia Yesu makofi mazuri.